His colleagues in the executive. I can see the Water Cabinet Secretary Eugene Wamalwa there, and some other senior government officials, bidding bye-bye to the elect CS. Let's now listen into some of the proceedings there.
Wanadamu hawatakuwezesha kwa kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anaipanguza machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani, ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Yeah. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Yeah. Uwezo gani, ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Mfalme wa amani, Bwana, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Oh, sitasahau wema. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Oh, uinuliwe Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Tunaimba mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, uinuliwe. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani ni wewe, mwanzo na mwisho hakuna mwingine. Ni wewe tunaimba kila siku. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana wangu. Mfalme wa amani, uinuliwe Bwana wangu. Yale unayotenda yashangaza dunia nzima. Wanaokosa amani ndani ya nyumba zao uwape amani. Wanaokosa amani ndani ya kazi zao uwape amani. Ni wewe Bwana wa amani ya Kongo, ni wewe Bwana wa amani ya Afrika. Amerika wanalia amani, tunawe Bwana.
Kuna uzima ukiingia kwangu, nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu, minang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, minang'ara.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, oh Yesu, oh Yesu,
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, Yesu, oh Yesu. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia we.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, hey.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, Yesu, hey, Yesu, Yesu, hey. Hallelujah. Kumtumikia Mungu kuna faida.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, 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 oh.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, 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 ah.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, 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 oh.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yesu, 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 ah.
Oh, oh, yeah. Yeah.
Oh, damu ya Yesu.
Oh, yeah. Still alive. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo. Niguze, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Nikupendeze, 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 nikupendeze. Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Niguze, Kizungumkuti cha mali. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza badala ya njia kombokombo. Afadhali nianze na kidogo. Uliniahidi utanibariki, silalamiki, nasema asante. Umenitoa Baba, pale unanipeleka, peleka, siko pale pale.
Of course, that marks the final lap of the late Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery, and that is his burial that is currently underway in his hometown of Bisil, that is in Kajiado County. Friends, relatives, those who've served with him in the military, those who've served with him in the executive, as well as those who've served with him in the National Assembly, all bowing in, I mean, giving him his final respect, as you know, they make silent prayers for them. Of course, it is a very emotional moment there in Kajiado. Kissinger, your final comments on this?
Wow, his death is a passage in life. It's an inevitable event. It will happen to each and every one of us. One then has to ask themselves, what will they want to be remembered when they are gone, and what kind of eulogy shall be read, and what memories will you leave behind for your family and for your rest. In the meantime, our sincere condolences to the family of Honorable Nkaissery.
Yes.
Our sincere condolences to the family of Honorable Nicholas Biwott. The same applies to Gigi Kariuki and, of course, Ambassador Bethuel Kiplagat.
Your final comments, John.
Yeah, in the Bible, in the book of Ecclesiastes, it says that there's time for everything. There's time to laugh, there's time to cry, there's time to sow, there's time to reap, there's time to be born, and definitely there's time to die and to be buried. Such a time is this when one of our most promising and heroic sons of this country, General Nkaissery, gives his final bow, and we have to all escort him, whether we are physically on the ground or he, like us here in studio, and also many other viewers at home. It is a time that we let go, it's a time that we bid him goodbye, and we also wish the family comfort and consolation. And we hope that we can be able to soldier on, knowing that as Kenyans, we are together, we are bound together, we are more closer than we normally think. And we are not as divided as times we are made to believe, especially by the politicians. So at this time, when you're also preparing for the general election, it's important that we know we are together, we should remain united. We have seen our leaders, they have been there, they have talked. We have not seen a lot of political activity. And so we must abide by that, that in this country we can have elections and move on as a country into other things of life.
Yes. That's a very clear message from you, John.
Yeah.
Many thanks for your input. As always, Kakai Kissinger, many thanks for your input right here on KTN. We've been bringing you live pictures from Kajiado there on a very sad day for the country as the country lays to rest the late Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery, a man who served until his death as the Interior CS. He died at the age of 67. Remember, he served in the military for a record 29 years. And we bring our show or our special program on to an end on that very sad note. Let me wish you a very good Saturday afternoon. Bye-bye for now. So, thanks.
Thank you very much.
Shukran.
Somber.
This is KTN News.